Ni wiki muhimu sana ambapo tunapata nafasi ya kwanza kutambua watumishi wetu wenye kuleta juhudi kubwa katika utoaji wa huduma, lakini pia nafasi ya kuwatambua wateja wetu na kuhakikishia kwamba tuko pamoja nao na kwamba wao kwetu sisi ndio wafalme. Wafalme kwa maana kwamba bila kuwepo kwa wateja basi NSSF haipo. Nashukuru kwamba tumepata nafasi hiyo, tumewahakikishia kwamba tutaendelea kutoa huduma endelevu lakini pia zilizo bora kwa kadiri ambavyo dira yetu inatuelekeza, lakini kwa kuyaishi yale maadili yetu. Tunashukuru pia kwamba tumepata nafasi ya kuelezea kwa ufupi mafanikio ambayo tumepata katika mwaka uliopita. Lakini pengine cha muhimu zaidi ni kwamba tumepata nafasi ya kuomba wazidi kushirikiana na sisi ili kuzidi kuboresha za NSSF. Na ni faraja kuona kwamba wameitikia vizuri na mimi kama mkurugenzi mkuu nina imani kabisa kwamba katika wa fedha ambao tunaendelea nao basi NSSF itazidi kuboresha huduma zake, si tu kwa lakini hata kwa waajiri na pengine hata wadau wengine. Tumejikita vile vile katika kazi hizi muhimu za kutoa elimu kwa wanachama, kwa wateja, lakini kwa wadau wengine. Wa lengo ni kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania ikiwa ni pamoja na wateja wetu, wanachama wetu, wanafahamu vizuri hifadhi ya jamii, wanafahamu vizuri mafao ambayo mfuko wa NSSF unatoa, wanafahamu vizuri huduma zetu. Na hii itawawezesha hata wao kufanya maamuzi sahihi ya haswa yanayohusu mafao yao katika mfuko wa NSSF. Moja ya vipaumbele vyetu muhimu sana ili kuhakikisha kwamba tunadumisha huduma bora ni swala la kuweka mifumo ya TEHAMA. Jambo hilo tunaendelea nalo na tutazidi kuendelea nalo kwa sababu tunatambua kwamba bila kuweka mifumo hii basi swala la huduma kwa wateja halitafikia vile viwango ambavyo tunatarajia kuvifikia. Kwa hiyo hilo tutaendelea kuliwekea nguvu na tunaamini kwamba tukifanikisha hilo basi huduma zetu kwa wateja zitaendelea kuboreka kwa mwaka hadi mwaka. Mfuko huu ni imara, tutaendelea kutoa mafao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni zetu mbalimbali za utoaji wa mafao. Nitumie nafasi hii basi kuwataka wadau wetu, wanachama wetu, waajiri na umma wote wa Tanzania waungane na sisi katika maadhimisho ya wiki hii muhimu sana ya huduma kwa wateja. Tunaendelea, leo tumezindua hapa Ilala na Temeke, lakini pia tutaendelea na shughuli hizi katika ofisi zetu zote za NSSF Tanzania nzima. Ni muda ambao tunajipa nafasi pia ya kupata au kuwasikia wanachama, waajiri wakitueleza mafanikio yetu kwa kadiri ambavyo wanaona, lakini pia kutueleza changamoto walizonazo. Na hiyo sasa inakuwa ni nafasi muhimu kwetu sisi kuona namna nzuri ya kutatua changamoto hizo.
Katika wiki hii ya huduma kwa wanachama wetu, tunawashukuru sana wanachama wetu ambao ni wanachama na waajiri kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutusapoti. Tumefanya kazi pamoja, tumefanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii ya hifadhi ya jamii inawafikia wale walengwa wetu wote. Sisi kama NSSF tunawahakikishia na kuwaahidi wanachama wetu kwamba tutaendelea kudumisha huduma zetu na tutashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanapata huduma zetu bora na kwa wakati. Na kama ambavyo tunatumia sasa hivi huduma zetu kwa kupitia njia mbalimbali, mteja wetu anaweza akapata huduma zetu kwa njia ya SMS, anaweza kupata huduma zetu kwa kupitia WhatsApp, au anaweza kupata huduma zetu kwa kupitia simu, au anaweza akaingia kwenye website ya mfuko na kama yeye ni mwajiri au yeye ni mwanachama akapata huduma yetu. Lakini sisi kama mfuko tutaendelea kuziboresha ili huduma zetu ziwe rahisi kupatikana na ziwe zinapatikana kwa ubora na ziwe zinapatikana vizuri sana sana, hata isiwe na haja ya wanachama kuja kwenye ofisi zetu, bali popote pale alipo akitaka huduma yetu yoyote aipate.
Kama shirika tumejipanga, sasa hivi tunalipa mafao kwa muda mfupi sana, kwa sababu kumbukumbu zetu tumeziweka vizuri sana. Tuna mifumo ya kisasa ya teknolojia, kumbukumbu zetu ziko vizuri sana na tunafuatilia kwa waajiri wetu kuhakikisha kwamba michango inalipwa, na kwa kweli michango inalipwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunawasihi wanachama wetu popote pale walipo watembelee ofisi zetu.
Katika kutoa huduma kwa wanachama ambao tayari tumeshawaandikisha, Kikubwa tunachokutana nacho ambapo kidogo ni changamoto katika huduma zetu ni pale ambapo tunapokutana na changamoto ya majina kwa wanachama, lakini tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali na sasa hivi tunatumia database au kanzu data ya taifa ambayo ni NIDA. Kwa hiyo taarifa zote lazima zioane na NIDA. Kwa hiyo mara nyingi hiyo ndio changamoto ambayo unakutana nayo. Unakutana na mwanachama majina yake yako tofauti na benki au na NSSF pia kwa sababu mbalimbali. Lakini sisi tunasimamia taarifa za NIDA, tunampa maelekezo, na yule ambaye idha ni herufi tu amekosea anatumia affidavit, na yule ambaye majina yake yote ameyakosea tunahitaji deed poll. Anafuata utaratibu, akija nayo hapa na sisi tunamrekebisha hizo taarifa na kumhudumia.
Naitwa Ibrahim Maftah, ni mkurugenzi wa hadhari na tathmini ya mfuko wa NSSF. Tupo katika wiki ya huduma kwa wateja na kauli mbiu yetu ni huduma bora kipaumbele chetu. Kwa hivyo sisi kama mfuko tutahakikisha tunatoa huduma bora kwa ujumla wake. Tunatarajia watumishi tutaiishi kauli mbiu hii katika wiki hii na wiki nyingine zote zijazo. Kwa hivyo wanachama, karibuni kwa kuweza kupata huduma bora, na wasihi wafanyakazi wote wa makao makuu na mikoani na katika yoyote yule ambaye anatoa huduma, basi ahakikishe anatoa huduma bora na iishi kauli mbiu yetu hii ambayo ni huduma bora kipaumbele chetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.